وقال الإمام الذهبي في مقدمة كتابه القيم العلو للعلي الغفار قال: فإن أحببت يا عبد الله الإنصاف فقف مع نصوص القرآن والسنن. الإمام الذهبي في مقدمة كتابه القيم العلو للعلي الغفار قال: فإن أحببت يا عبد الله الإنصاف, ukipenda ewe mja wa Allah insaf, uadilifu, faqif ma'a nususi alqur'ani wassunna wassunan, simama pamoja na nafsi za Qur'an sunna. Thumma ndhur ma qalahu as-sahaba wattabi'un wa a'immatu tafsiri fi hadhihi al-ayat, kisha angalia waliosema masahaba na tabi'un na viongozi wa tafsiri katika aya za sifa za Allah, angalia walivyosema ulama tafsiri wanasema nini. Wama hakauhu min madhahibi salaf, walioya katika madhehebu ya salaf. Fa imma an tantiq ilmin wa imma an taskuta hilmin, ima utamke kwa ilmu au unyamaze bihilmi, kwa upole. Ima utamke waliotamka hawa au unyamaze bihilmin, usiseme. Kama huna ilmu ya kutamka ibarat na tafsiri ya salaf, basi nyamaza. Ndio maana maulama anasema lau sakata aljahil la zala alkhilaf. Jahili, mtu mjinga, lao angenyamaza ilikuwa hakuna khilaf baina ya watu, Waislamu wangeishi vizuri sana. Lakini wajinga wanasema, wajinga ndo wanasema sana katika mitandao, wajinga wanasema tu, wajinga wengi, wajinga wako wengi sana. Wajinga wako wengi ndio wanaleta tofauti. Waislamu hawaelewi nani mkweli nani mrongo, kwa sababu wajinga wamezidi katika mitandao. Wajinga kila siku wanazidi wajinga. Nyamazeni wajinga, wajinga msiseme. Lau sakata aljahil lazala alkhilaf. Kama wangesoma wasingekuwa na ujinga huo wa kupinga madhehebu hii ya salaf, lakini wamebaki na ujinga wao, wamebaki na ujinga wao, na wanasema na wanatusi katika mitandao, ni wajinga. Naam. Kama mtu hawezi akawatukana maduati, mtu amesoma kweli kweli hawezi akawatukana maduati wa ahli sunna wal jamaa, hawezi, kwa sababu ilmu inamzuia kutukana. Lakini kwa nini wanatukana? Ujinga. Ujinga ndio unawapelekea kutukana watu, ni ujinga. Mtu ana ilmu atukane dai wa ahli sunna, hawezi. Lakini ujinga, ni ujinga ndio unaofanya kwamba watukane. Kuna mjinga mmoja kule Tanzania atukana maulama, hamjamsikia? Kule Tanzania kuna Barahiani atukana maulama. Ujinga ndio uliosababisha hivyo. Ndio. Qala faqad ihtaja ahlu sunna ila bayani idhhari madhhabi salaf as-salih alladhina la yashukku ahadun fi annahum ahlu sunnati al-ma'rufuna biha. Hapo wakitajia ahlu sunna wal jamaa kubainisha na kudhihirisha bayana ya kudhihirisha madhehebu hii ya watu wema waliopita, alladhina la yashukku ahadun, ambao hakuna yoyote anayetia shaka fi annahum ahlu sunna almarufuna biha, kwamba wao ndio ahlu sunna wanaojulikana kwa sunna. Hapo ihtaju ila idhari dhalik, ahlu sunna wakahitajia kudhihirisha madhehebu hayo. Lamma bazat qurunu ahli albid'i wal khilaf, ilipodhihiri karne hizi za watu wa bid'a na khilaf, fakharajat tilka at-tawaif wal firaq, vikatoka vikundi hivyo. Wakanu ay ashaba hadhihi alfiraq yarawna annahum ala haqqin wa annahum alfirqatu an-najiyah, vikajitokeza vikundi hivyo vya kibid'a, wakao wao ndio watu wa vikundi hivyo wanaona kwamba wako juu ya haki na kwamba wao ndio alfirqatu an-najiyah. Hawa watu wa bid'a wanaona kwamba wao ndio alfirqatu najia na kwamba wao katika haki, wala hawana haki yoyote, hawana haki yoyote.
Kwa hiyo hapa ndipo ikadhihiri, ikahitajika Ahlus Sunna wabainishe madhehebu ya salafu salih ili kufanya tamayuz baina madhehebu haya ya haki na baina madhehebu nyingi za batil. Wayastadilluna ala aqwalihim wa madhahibihim binususi alkitabi wassunna, wanatolea dalili kwa kauli zao na madhehebu yao kwa nususi za Qur'ani na hadithi. Yunzilunaha ala araihim, wao wanaziweka haya sasa kulingana na maoni yao. Yasrifunaha amma dallat alayhi dhawahiruha, watisha na kuzipendua nususi hizo za Qur'ani na Sunna na zile maana zilizofahamisha dhahiri yake. Wanaondosha dhahiri yake, wanapendua dhahiri yake, wanazipeleka kwenye arai zao na bid'a zao. Wayaddauna annahum muttabi'una lilkitabi wassunna, wanadai kwamba wao ni wenye kufuata Qur'ani na hadithi. Warubbama iltabasa al-amru ala ammati nnas, huenda jambo hili likatatiza kwa watu hao wa kawaida. Watu wa kawaida wanatatizika, kina nani ndio ahlus sunna wa kweli, kina nani ahlus sunna wa urongo. Watu wa kawaida wanababaika jambo hilo. Fahuna ihtaja an-nasu ila dhahari madhhabi salaf wa bayanihi, hapa ndipo watu wakahitaji kudhihirisha madhehebu ya salaf na kubainisha madhehebu hiyo. Na kuna farka kubwa baina hao warongo na wakweli, kuna farka kubwa baina madhehebu zao hizi za bid'a na madhehebu hii ya haki, farka iko kubwa sana. Sababu madhehebu yao kila inavyokuwa wanafanya bid'a, wanafanya bid'a ambapo wao wenyewe hawajijui wala hawajitambui. Wao wenyewe wanafanya bid'a lakini hawajijui, kwa sababu hapo katika haki. Qala fahuna ihtaja an-nasu ila idhari madhhabi salaf wa bayani. Hapa kwamba wao pia wanadai na kuzipendua aya za Allah. Hapa ndipo watu wakahitaji kudhihirisha madhehebu ya salaf na kuyaweka wazi. Walidha kana ahlul ilmi min al-a'imma harisina ala an yubayyinu anna ma dhakaruhu wa ma qaluhu min masail al-i'tiqad huwa qawlu man sabaqahum min a'immati salaf min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'ihim. Kwa hiyo wa ahlul ilmi katika viongozi hawa wanafanya pupa kubainisha hayo walioyataja katika madhehebu haya na walioyasema katika masala ya itikadi kwamba ni kauli za waliotangulia katika viongozi wa salaf ambao ni masahaba na tabi'in na tabi'ihim. As-salafiyun wanafuata madhehebu ya salafi salih na pia kutoa dalili kwa maneno yao na vitendo vyao. Lakini watu wa bid'a wao hawafuati hao sahaba wala salafu salih, wanafuata mashehe wao, maneno ya mashehe wao, vitendo vya mashehe wao. Sasa nani bora baina ya masahaba na hawa mashehe wao ambao ni khalaf? Nani bora? Wao wenyewe watasema masahaba ni bora. Hasa kwa nini hamwafuati masahaba? Hawana jibu, hawana jawabu. Idhan liyulama anna ma khalafa dhalika laysa huwa min qawlihim wala hadihim wa annahu min aqwali ahli albid'i wal khilaf, ili ijulikane kwamba waliokhalifu hayo si katika maneno yao wala mwongozo wao, na kwamba hayo ni maneno ya watu wa bid'a na watu wa khilaf, ndio wanaopinga manhaji na kutofuata sahaba na kutofuata as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Jawazu lintisabi ila salaf watalaqubi bisalafiyya, kufaa kujinasibisha kwa salaf na kujiita salafia. Min alma'ruf anna ad-da'wata ila ittiba'i salaf au ad-da'wata ila as-salafiyya inma hiya da'watun ila al-islam al-haqq. Ni katika jambo linalojulikana kwamba da'wa ya kuwafuata hao salaf au da'wa ya usalaf ni da'wa kulingania kwenye Uislamu wa haki. Da'wa hii ya kulingania Waislamu wafuate salaf au kuwalingania Waislamu wafuate usalafia ni kuwalingania Waislamu wafuate Uislamu wa haki, wa ila sunnati almahdha, na kama ni kuwalingania Waislamu wafuate sunna safi, wa da'watin au wa da'watun ila al-abdi ila al-islam kama unzila ila an-nabii sallam, na kuwalingania watu warudi katika Uislamu kama ulivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watalaqahu anhu ashabu alkiramu ridwanullahi alaihim, na wakaupokea Uislamu huo kutoka kwa Mtume masahaba wake watukufu, radhi za Allah ziwashukie. Da'wa hii ad-da'wa ila salafia au ad-da'wa ila ittiba'i salaf, maana yake ya uwazi ni kuwalingania watu warudi katika Uislamu wa haki, Uislamu ulioteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si Waislamu wote wako sawa, sio hivyo. Si Waislamu wote wafuata Uislamu ulio sawa, sio hivyo. Kuna wengine wafuata Uislamu kama wanavyotaka wao, kuna wengine wafuata Uislamu ule wa mashehe wao wa kibidaa. Watu wametofautiana katika Uislamu. Kama watu wanavyotofautiana katika imani, ndivyo watu wanavyotofautiana katika kufuata Uislamu. Kwa dawa hii ni kuwalingania Waislamu wafuate Uislamu wa haki, Uislamu ule ulioteremshwa kwa Mtume sallam, wakaunukuu sahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Fala shakka anna hadhihi da'wa da'watu haqqin walintisabu ilaiha haqqun. Hakuna shaka kwamba dawa hii ni dawa ya haki na kujinasibisha kwa dawa hii pia ni haki. Waislamu wanatakiwa wafuate Uislamu wa haki. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini kwa Allah ni Uislamu. Sasa Uislamu gani huo ambao ni wa Allah aliokubali Allah kwamba ndiyo dini yake? Sio kila Muislamu anafuata Uislamu huo, hapana. Kuna wengine wafuata Uislamu wa batil. Umenielewa? Kwa hiyo ad-da'wa ila salafia ni da'watun ila al-islam haq, al-islam alladhi unzila ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuwalingania Waislamu warudi na wafuate Uislamu wa haki ulioteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio da'wa hii, ad-da'wa salafia. وقد كان لأئمة الإسلام من أهل السنة الأثر الكبير في الدعوة إلى السنة. Walikuwa viongozi wa Uislamu katika Ahlus Sunna walikuwa na athari kubwa katika ulinganizi wa sunna, wal audati ila tariqi salaf, na kurudi katika njia hii ya salaf, wa manhajihim waliktidai bihim. Aimmatul Islam wana athira kubwa katika da'wa hii, wamefanya kazi kubwa ya kuwalingania watu kurudi katika Uislamu huu sahihi. Kwa walikuwa na athari kubwa fi da'wati ila sunna wal audati ila tariqi salaf wa manhaji wal bihim. Wa min haula'i al-a'imma imamu ahli sunnati wal jamaa al-imamu Ahmad ibn Hanbal والإمام أبو بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة والإمام أبو بكر محمد بن حسين الآجري والإمام أبي عبد الله أبو عبد الله بن بطة العكبري والإمام أبو القاسم إسماعيل ابن محمد الأصبهاني. Hao walikuwa na taathira kubwa, wakafanya kazi kubwa kulingania da'wa hii na wengineo wengi. ثم شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه الإمام ابن القيم، ثم شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب وأئمة الدعوة من بعده، na wengineo wengi katika maulama wa zama zetu.
Wamefanya kazi kubwa na walikuwa na athari kubwa ya da'wa hii. Wa immatu da'wati min ba'dihi mimma adda ila dhuhuri ittijahin salafiyin ala marri tarikh, jambo ambalo lilipelekea kudhihiri mwelekeo huu wa kisalafi ala marri tarikh, kwa kupitia historia hizo. Yastaqi ususa dinihi wa aqidatihi min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa sirati salafi salih min as-sahaba والتابعين والتابعين لهم من أهل القرون الثلاثة المشهود لها بالخيرية. Wote hawa wanachukua misingi ya dini yake na itikadi yake kutoka katika kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam na sira za salafu saleh ambao ni masahaba na tabi'in na wenye kuwafuatia hao katika watu wa karne tatu hizi zilizoshuhudiwa kwa ubora. Wayuqawimu kulla tayarin bid'iyin yakhruju an hadhihi al-usus, na walikuwa wakizuia kila nguvu za kibid'a zinazotoka nje ya misingi hii. Idha urifa dhalik, yakijulikana hayo, fanaudu ila alunwan, tunarudi tena kwenye unwani ya babu hii, mlango huu, wa huwa jawazu lintisabi ila salaf, kufaa kujinasibisha kwa hawa salaf, wataqallubi watalaqubi bisalafia, na kujiita salafi. Tunarudi kwenye unwani ya mlango huu, jawazu intisabi ila salaf watalaqubi bisalafia. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: لا عيب على من أظهر مذهب السلف وانتسب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول ذلك منه، فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا. شيخ الإسلام akithibitisha kujinasibisha kwa hawa salaf. مثل هذه العبارات ينبغي حفظها، مثل هذه العبارات قصيرة، ينبغي للطلبة حفظ هذه العبارات. لا عيب على من أظهر مذهب السلف، si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhehebu hii ya salaf, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, na akajinasibisha kwenye madhehebu hii, bali yajibu qabulu dhalika minhu, bali lazima kumkubalia hilo huyo mwenye kujinasibisha. Fa inna madhhab salaf la yakunu illa haqqan, kwani madhehebu ya salaf hayawi isipokuwa ni haki. Sasa wamlete mwana wa chuoni wa sunna anayepinga kauli hii ya Sheikh al-Islam, hawa mahizbi, na walete mwana wa chuoni wa sunna anayepinga kauli hii ya Sheikh al-Islam iliyo katika fatawa. Walete mwana wa chuoni gani wa sunna amekataa watu wasijinasibishe na salaf? Nani? Hakuna. Lakini ujinga ni sumu ya mwanadamu. Ujinga ni sumu ya mwanadamu, na wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Sasa hawa wanaliwa tu wajinga hao wanaokataa madhehebu hii. Waqala Sam'ani fi al-Ansab as-salafi bi fathi as-sin wal lam, as-sala bi fathi as-sin wal lam wa fi akhiriha al-fa'u, as-salafi. Hadhihi an-nisbatu ila salaf, hii ni nisba ya hao salaf, kujinasibisha kwa hao watu wema waliopita. Wantiha madhahibihim ala ma sami'ta minhum, na kujinasibisha na madhehebu yao kwa hivyo ulivyosikia kwao. وقال ابن الأثير عقب كلام السمعاني السابق وعرف به جماعة. Ibn al-Athir baada ya maneno ya Sam'ani yaliyotangulia, qala wa urifa bihi jamaa, likajulikana jamaa, kundi moja linalonasibisha na hao salaf. وأطلق شيخ الإسلام ابن تيمية لقب السلفية في بعض مصنفاته على أولئك الذين قالوا بقول السلف في الفوقية. شيخ الإسلام amewaita Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ameliita jina hili lakabu hii ya salafia Kwa baadhi ya vitabu vyake alivyovitunga kwa hao ambao qalu biqauli salaf, walisema maneno ya salaf fil fawqiyya, akaweka juu fulanun salafiyun fulanun salafiyun. Sheikh al-Islam. وقال الذهبي رحمه الله في السير: فالذي يحتاج إليه الحافظ أن يكون تقيا ذكيا سلفيا. Analohitajia alhafidh mwenye kuhifadhi katika hadithi, yahtaju an yakuna taqiyan dhakiyan salafia, awe ni dhaki, awe ni mtu taqi mwenye takwa, halafu ni dhaki mwerevu, salafiyan mwenye kujinasibisha na salaf. Alimamu Dhahabi rahimahullah fi siyari a'lami nubala. وقال رحمه الله في السير الإمام الذهبي عن الدارقطني رحمه الله: لم يدخل الرجل أبدا بعلم كلام ولا الجدال ولا خاض في ذلك بل كان سلفيا. Haingii mtu kabisa katika ilmu al-kalam, ilmu ya falsafa, wala hajiingizi katika mijadala wala kuingia katika mambo hayo, bali huyo anakuwa ni salafi. Asiyejiingiza katika mambo hayo na ilmu hizo, yakunu salafiyan. Alimamu Dhahabi. Hawa ndio rijal bwana, hawa ndio rijal. Mani الرجل بعد هذا؟ Mani الرجل بعد هذا؟ Sheikh al-Islam As-Samani, Ibn al-Athir, Al-Dhahabi na wengineo wengi. Man baada haulai? Qultu, الشيخ السحيمي حفظه الله يقول: قلت وفي عصرنا الحاضر أطلق هذه النسبة وهذا اللقب علماء أفاضل عرفوا بالتمسك بالسنة والذب عنها. Katika zama zetu hizi za sasa pia nisba hii na lakabu hii maulamaa bora wameitaja, maulamaa waliojulikana kwa kushikamana na sunna, kutetea sunna, ka Sheikh Abdurrahman al-Muallimi rahimahullah المتوفى سنة 1386 في كتابه القائد إلى تصحيح العقائد، والشيخ الإمام العالم القدوة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله في رسالته تنبيهات هامة على ما كتبه محمد علي الصابوني في صفات الله عز وجل. Wote hawa wanathibitisha النسبة إلى السلف. وقد سئل الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله هذا السؤال، سئل: ماذا تقول في من تسمى بالسلفي والأثري، هل هي تزكية؟ Unasema nini kwa yule mwenye kujiita salafi na athari? Je, ni tazkia, ni kujitakasa? Sasa hivi wamenyamaza mahibi, hawasemi tena, lakini walikuwa wakisema sana jambo hili, hadhi tazkia, hawa wanajitakasa, walikuwa wakisema sana. Ilipotajwa kauli ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz, kimya, wajinga wakanyamaza hapo. Lakini walikuwa wanasema sana jambo hili. Kwa hiyo alipoulizwa hali hii ya tazkia, faajaba rahimahullah, idha kana sadiqan annahu athariyun au salafiyun la ba's, akiwa ni mkweli kwamba yeye ni salafi, yeye ni athari, si vibaya kujinasibisha. Mithla ma kana salafu yaqulun fulanun salafiyun fulanun athariyun, tazkiyatun la budda minha, tazkiyatun wajiba. Hii ni tazkia ambayo hakuna budi nayo, ni tazkia ya lazima kwa Muislamu, tazkia ya lazima. Aqulu wa ukarriru, mithla hadhihi alibarat tuhfadhu, الطلبة مثل هذه العبارات تحفظونها، فهمتم؟ مثل هذا الكلام، كلام الشيخ ابن باز رحمه الله، إذا كان صادقا أنه أثري أو سلفي لا بأس، مثل ما كان السلف يقولون فلان سلفي فلان أثري، تزكية لا بد منها، تزكية واجبة. انتهى كلام الشيخ بن باز رحمه الله تعالى. والشيخ العالم العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله في كتابه مختصر العلو ومقدمته لشرح العقيدة الطحاوية وكتابه التوسل. Pia amethibitisha nisba hii. والشيخ العلامة صالح بن فوزان الفوزان كما في الأجوبة المفيد صفحة 103 سئل ما هي سلفية وهل يجب سلوك منهجها والتمسك بها. العلامة شيخ صالح الفوزان حفظه الله ameulizwa ma hiya salafia wa hal yajibu suluku manhajiha, usalaf ni upi na je ni lazima kufuata njia yao hao salaf, watamasuku biha na kama nayo. Faqala as-salafiyya hiya as-sayru ala manhaji as-salaf min as-sahaba wat-tabi'in wal-qurun al-mufaddalati fi al-aqida wal-fahmi was-suluk, ويجب على المسلم سلوك هذا المنهج. Asema usalafi ni kufuata na kwenda katika njia ya salaf ambao ni masahaba na tabi'in na karne hizi bora, fil aqida, kufuata katika itikadi, wal fahmi na ufahamu wa nusus, wasuluk na tabia. Wayajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, ni lazima kwa muislamu kufuata manhaji hii, ni lazima. ومن هؤلاء أيضا الشيخ الفاضل علي بن ناصر فقيه في كتابه الفتح المبين بالرد على نقد عبد الله الغماري لكتاب الأربعين. Pia amethibitisha haya. فهؤلاء الأفاضل من أهل العلم وغيرهم لم يرأسا في إطلاق لقب سلفي أو السلفية أو السلفيين. Hawa maulama bora ahlul ilmi hawa na wengineo hawajaona vibaya kujiita mtu salafi au kujinasibisha na usalafia au salafiyin. Wote hawa hawajasema kwamba haifai. Wa anna almaqsuda bidhalik, na kwamba maksudio ya nisba hiyo huwa man sara ala minhaji salafi wa tariqatihi, ni mtu mwenye kufuata njia ya hao salaf na njia yao. Waqad adda ba'd al-kuttab al-muhaddithin mimman kataba fi al-madhahib al-islamiyya as-salafiyyin atba'an liman sabaqahum min al-a'imma ta'ifa mumayyiza urifat bihadha al-ism. Hisabu na kuzingatia baadhi ya waandishi katika walioandika katika madhehebu ya Kiislamu as-salafiyin atba'an liman sabaqahum min al-a'imma, kuwa ni wafuasi wa waliotangulia katika maimamu. Taifa mumayyiza urifat bihadha al-ism, kundi maalumu lenye kujipambanua lililojulikana kwa jina hili, kama Muhammad Abi Zahra wa Mustafa Shak'a wa Muhammad ibn Said al-Buti wa ghairihim, wa'adduha ta'ifatan mumayyiza urifat bihadha al-ism, wakalihesabu kwamba ni kundi maalumu lililojulikana kwa jina hili. وقد أشاروا إلى التطور التاريخي لمسيرة هذه الطائفة وأنها امتداد لمدرسة أحمد بن حنبل تجددت على عهد ابن تيمية والإمام محمد بن عبد الوهاب، وزعموا أن السلفيين هم الذين أطلقوا على أنفسهم هذا اللقب. Waliashiria maendeleo haya ya kitarikh ya kihistoria ya kuendelea kundi hili, na kwamba ni imtidadun ya madrasa ya Ahmad ibn Hanbal imekuja upya katika zama za Ibn Taymiyyah na zama za Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, wakadai kwa salafiyin ndio hao wanaojiita jina hili. Wa minhum man ya'uddu al-madhhab as-salafi marhalatan zamaniyya la madhhab islami. Kuna katika hao anahesabu madhehebu ya salaf ni marhala zamaniya maalumu, si madhehebu ya Kiislam, ka Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Hadha min al-mubtadi'a, hadha min al-mubtadi'a. Anahesabu kwamba ni marhala zamania, basi yamekwisha marhala yao, ni muda maalum umemalizika. Naam, as-salaf ni muda maalum, lakini salafiyin ni kila aliyewafuata hao salaf ila yaum al-qiyama. Qala wa sawa'un Sahha anna du'ata al-'auda ila madhhab as-salaf hum alladhina atlaqu ala anfusihim hadha al-laqab am atlaqahu alayhim ghayruhum thumma 'urifu bihi, fa innahu lam yu'raf min al-a'immati al-mutaqaddimin min ahli as-sunnah au man tabi'ahum ala manhajihim ila 'asrina al-hadir man ankara alayhim dhalik. Sawa kwamba imesihi kwamba duat wa kuwarudisha watu kwenye madhhabu ya salaf wao wenyewe wamejiita jina hili au wengineo wamewaita kisha wakajulikana kwa jina hili. Fa innahu lam yu'raf min al-a'immati al-mutaqaddimin, hakujulikana yoyote katika maimamu waliotangulia min ahli sunna au waliowafuata hao katika njia yao mpaka zama zetu hizi, hajulikani yoyote katika maimamu wa sunna aliyewapinga katika nisba hii, au i'taradha au aliyefanya i'tiradh akapinga ala itlaqi hadha al-laqab alayhim, kuwaita lakabu hili la salafia. Hakuna watu yoyote wa sunna aliyepinga jambo hili. Wa aqallu ma yuqalu fi jawazi at-talaqqub bidhalik walintisabu ilayhi annahu istilahun wala mushahata fil istilah. Uchache wanaosemwa katika kujuzu kufaa kujiita jina hili na kujinasibisha kwenye salaf ni kwamba hii ni istilah na hakuna muaradha katika istilah, hakuna khilafu katika istilahi, la mushahata fil istilah. Thumma inna al-ibrata bihi bil haqa'iq wal maani wa laysat bil alfadh. Kisha mazingatio ni kwa uhalisia na maana, si kwa matamshi. Al-ibra hiya bil haqa'iq wal maani, haya ndio wanaozingatiwa, si matamshi. Si kujiita salafia salafiyun na kumbe uhalisia sio salafi mtu. Kwa al-ibra bil haqa'iq wal maani laysat bil alfaz. Si mtu akijiita kwamba ni salafi hata kama ni hizbi basi huo ni salafi kweli. Hapana, kuna watu wanajiita salafiyin lakini si masalafi, ni mahizbi, ni wazushi. Si wapo? Wapo wengi tu wanajiita ni salafiyin kumbe si masalafi. Si mnawajua? Kwani mpaka niwataje? Mnawajua. Mnawajua mmoja baada kwa majina yao mnawajua. Mniangalia kama mwajui bwana, na mnawajua mpaka niwataje hapa. Asiwataji basi. Kwa hiyo al-ibratu bil maani wal haqa'iq wa laysat bil alfaz. وقد تقدم من المعاني ما يدل على أن المقصود بذلك هو من سار على منهج السلف الصالح واتبع طريقتهم. Imetangulia katika maana yanayofahamisha kwamba makusudio hayo ya salafi ni yule mwenye kwenda juu ya njia ya hawa salafu salih na akafuata njia yao, akafuata misingi yao, huyu ndio salafi ala aljadda. Sasa mtu alijiita salafi hafuati misingi ya salafi, atakuwaje salafi mtu huyo? Ni madai tu, ni madai tu kwamba ni salafi, lakini maadamu hafuati misingi ya salafia, huyu si salafi, ni hizbi. Naam, na wako wengi mahizbi. Idha fala yakunu hunaka adna farqin baina at-tasammi bis-salafiyya au bi ahli sunna kama taqaddam. Fala yakunu hunaka farqun, hakuna farqa, hakuna yani farqa hata ndogo baina ya kujiita salafia na kujinasibisha na ahli sunna. Fala yakunu hunaka adna farqin baina at-tasammi bis-salafiyya au bi ahli sunna kama taqaddam. Hakuna huko, hakuna hapo uchache wa farqa baina ya mtu kujinasibisha na salafia na kujinasibisha na ahli sunna, sababu ahli sunna ndio hao salaf na salaf ndio hao ahli sunna, na wote ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama taqaddama dhalik, kama lilivyotangulia hilo. Hiyo narudia kusema kama thumma inna al-ibrata bil haqa'iq wal maani walaysat bil alfaz. Lazima tuwe salafiyin ala aljadda, kwa kufuata njia zao na kufuata misingi yao, Tusiwache kufuata misingi yao. Tukitoka tu tayari tunakuwa si salafiyin ala aljadda, tunakuwa ni wajuujuu tu wa madai, lakini sio wa kweli. Kwa lazima kila mmoja katika sisi, bali kila mmoja katika Waislamu, sisi si wanafunzi, kila mmoja katika Waislamu anatakiwa awe salafi ala aljadda, afate misingi ya hawa salafu saleh na misingi yao na usuli yao bila kuacha hata msingi mmoja. Huwezi kuwa salafi huku unawapinga maulama wa sunna, kibaru ulama umma unawapinga, utakuwaje salafi? Na ni msingi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa kuwafuata maulama na kufuata fatawa zao na kufuata jarhi yao. Aljarh wa ta'dil ni ulama ndio wanaosimamia jambo hili, ni maulama ndio wanaosimamia jambo la aljarh wa ta'dil. Sasa kama unawapinga maulama katika aljarh wa ta'dil, huwezi kuwa salafi, si ndio? Lazima tuwe salafiyin ala aljadda, tusibabaishwe tukaghuriwa na wingi wa watu, tusighuriwe na wingi wa watu. Hakuna kwamba wingi ndiyo dalili ya haki. Uliona wapi wingi ni dalili ya haki? Hakuna dalili ya haki kwamba ni wingi. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Haya, wingi uko wapi? Hauna maana yoyote wingi. Kwa hiyo msighuriwe na wingi kwamba mbona wale wako wengi, mbona wale wako wengi. Kwani ndio dalili ya haki? Kama wako wengi wale, mbona Lamu wako wengi kwenye maulidi? Ni ile kuna maulidini Lamu. Kwa hiyo wingi sio dalili ya haki, msighuriwe na wingi. Someni mjue, msibaki katika ujinga. Someni mjue, mfuate. Haitoshi mtu kusoma akajua, jamaa. Haitoshi kusoma akajua mtu, lazima kusoma na kujua na kutekeleza. Haya ni mambo matatu ni lazima usome, ujue na al-amal. Ndio faida ya kusoma na kujua. Utekelezaji wa ulioyasoma ukayajua ni amali, ni lazima. Sio mtu masoma umejua halafu huna amali, sasa ni bure tu, bure tu. Kwa hiyo tusomeni, tujue, halafu tuwe na amali, utekelezaji wa tulioyajua. Lakini vinginevyo tutapotea kama walivyopotea hao waliosoma wakajua wakawacha kutekeleza. Ndio wamewacha kutekeleza, wamebaki katika ujinga. Sawa sawa. Naktafi biha qadri, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.